Unajua kwa nini haupaswi kuchubua ngozi yako kuwa mweupe? Wengi wetu kuchubua ni njia ya kutafuta ngozi nyororo na mng'ao na kuhisi kwamba kunafanya uonekane mrembo zaidi. Lakini ukweli ni kwamba ni hatari sana kwa afya ya ngozi yako na kuna madhara mengi yasiyojulikana. Utafiti mmoja uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO ulionyesha kuwa baadhi ya krimu za kuchibua ngozi zina viambata vya hatari kama hydroquinone, mercury na steroids. Hizi ni kemikali hatari ambazo zinaweza kusababisha madhara kwa ngozi yako kwa muda mrefu. Hydroquinone inazuia uzalishaji wa melanin, yani rangi asili ya ngozi, lakini inaweza kuharibu ngozi yako, kusababisha madoa, upele na hata uharibifu wa seli za ngozi. Mercury ni sumu inayozuia michakato ya asili ya ngozi na inaweza kusababisha saratani ya ngozi. Kwa mujibu wa utafiti mwingine uliofanywa na jarida la American Academy of Dermatology nchini Marekani, watu wanaotumia kemikali za kuchubua ngozi mara kwa mara wanakumbana na matatizo kama ya kuharibika kwa ngozi, kupunguza kinga ya ngozi dhidi ya mionzi ya jua na madhara makubwa ya figo na ini. Ni nini cha kufanya sasa? Badala ya kutumia krimu zitakazobadilisha rangi ya ngozi yako, jaribu kutumia matunda na mafuta ya asili kama vile aloe vera na mafuta ya nazi, na usisahau kunywa maji ya kutosha. Kwa mujibu wa utafiti kutoka American Academy of Dermatology, kutumia sunscreen kila siku ni muhimu ili kulinda ngozi yako dhidi ya madhara ya mionzi ya jua. Ngozi yako ni ya kipekee na inahitaji upendo na vitu vya asili. Penda ngozi yako na achana na kemikali.